Idha intaha min wudhu'ihi sharaa fi taghsilihi, anapomaliza yule mwoshaji kumtawadhisha yule maiti, basi moja kwa moja ataingia katika kuanza kumuosha yule maiti. Na hapa muhimu sana, na ndio pengine ni talkhis ya haya yote tutakayoyafanya sasa hivi. Fayaghsilu ra'sahu wa lihiyatahu biraghwati as-sidri au as-sabun. Jambo la kwanza muhimu sana lieleweke, watu wakisikia mkunazi watumika katika kumosha maiti hukimbilia katika mti wa mkunazi wakatunda majani pale, kisha wakaja nayo wakatia ndani ya maji. Mkunazi unaokusudiwa hapa si ule mti, unaokusudiwa hapa ni asidr al-yabis, yale majani huwa yakaushwa kisha yasagwa, sasa hupatikana kama poda. Kule walikuwa wakitumia kama ndio sabuni yao, na mpaka leo yauzwa. Ukienda markiti pale yauzwa sidr, mwambie wahadhari mwita ghusse, uchukua ile, mfano wake ni kama sabuni kabisa, ukioga nayo kama sabuni yaosha ule mwili. Na mara nyingi watu waitumia kama dawa ya nywele kwenye kichwa, yani uipaka kwenye kichwa ni nzuri sana kama dawa. Sasa ule ndio mkunazi uliokusudiwa hapa. Msende mkatafuta majani mabiti yale kisha yafanyeje majani mabiti, yafanyeje? Mtu atia majani mabichi yaosha nini majani mabichi? Basi chukua mwarobaini, utapendeza zaidi, maana mtakuwa ndawa kabisa, pia itaua na vidudu. Na sasa hivi hakuna haja, yani kama haipatikani hiyo sidra hakuna haja, ni sabuni yatumika. Nenda dukani tukanunue sabuni, ile sabuni ndio hiyo hiyo, ama tumia ile sabuni ya maji maji ile pia yatumika, kama mfano shampoo ile pia bora nini ni sabuni imoshe yule maiti, osha maiti. Kinachoangaliwa ikiwa na harufu ndio bora, atanukia vizuri yule maiti, ila akiwa ni muhrim, masala mengine mtaeleza hapa inshallah. Na mara nyingi tukizungumzia ahkam za kumosha maiti tuzungumzia katika hali ya kawaida, lakini ikiwa ni muhrim amekufa katika hali ya kuwa yuko katika ibada ya haji au umra, bado katika ihram, huyu basi haitajuzu kutumia manukato katika hali kama hii, itatumika sabuni ya kawaida. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ighsiluhu bima'in wa sidrin. Na sidr kama tulivyotaja yaingia pia asabuni, unaweza kutumia sabuni. Thumma yaghsilu janibahu al-ayman min batinihi wa dhahirihi, kisha atamuosha upande wake wa kulia, sehemu ya mbele huko kwenye tumbo na sehemu ya nyuma kwenye maungo yake. Pengine labda nikieleza kwa undani zaidi, utamuosha mkono wake wa kulia min almankibi ila alasabi'i, kuanzia kwenye bega huku mpaka kwenye vidole, mkono mzima osha. Na hapa kwenye bega katifa hapa, wa safhat unuqihi alyumna, upande wa kulia wa shingo yake na upande wa kifua wa kulia, bimaana kama ule mwili ugawanye mara mbili, kwa kule kulia mbele mpaka kwenye mguu mwisho waoshe ile sehemu. Na yajuzu, wala hakuna shida yoyote kuwa wengine waanza kwa juu na wengine waanza kwa mguu. Kama kuna watu wawili, yule waanza kuosha, si lazima ati muhimu muoshe upande wa kulia. Kwa kurahisisha, wakati mwingine yule ambaye yuko upande wa mguu kule aosha upande wa mguu mpaka kwenye kiuno, na huyu ashuka, waje wakutana katikati pale wakiwa wameosha. Kwa ataoshwa upande wake wa kulia wa mbele akiwa amelala kwa maungo yake. Kisha yule mwoshaji yarfa'uhu min janibihi al-ayman, atamnyanyua ule ubavu wake wa kulia ili amuoshe upande wa nini, wa maungo wa nyuma, sasa sehemu ya kulia pia, kuanzia juu mpaka chini kwenye visigino atamosha.
Ikifika katika ile sehemu za siri, basi yule mwenye kile kitambara ataosha pale. Hivi alivyofanya upande wa kulia ndivyo hivyo hivyo atakavyofanya upande wa kushoto. Na hii ni baada ya kumuosha kichwa. Kwa mwanzo tuanza na kichwa. Fikiri kama mmetaja kichwa na ndevu zake ataoshwa. Akiwa na ndevu basi ataoshwa zile ndevu zake na kichwa chake. Kisha ndio utaenda kulia upande wa mbele, kisha kulia upande wa nyuma, kisha kushoto upande wa mbele, kisha kushoto upande wa nyuma. Tukimaliza hapo itakuwa tumeanza josho ya kwanza, tumemalizana nayo. Turejelea tena mara ya pili. Kwa tuanza tena kuanzia kichwa, oshwa kichwa na ndevu zake. Kwa hiyo atakwenda hivyo, ataoshwa josho ya kwanza, josho ya pili, kama tulivyotaja bilma'i almakhlut bisidri alyabis. Maji hata kama kwenye kopo ukipata ile sidr iliyokauka ile, huwa yatiwa kwenye maji ifanye rojo hivi, kisha ndio yoshwa nayo. Ya mfano wake ni kama, yani kama tope hivi la ile sidr, ndio alafu yoshwa nayo. Ama utumie nini? Sabuni. Na ile josho ya mwisho sasa ya tatu, yaweza kuwa ni ya tano ikiwa imefikishia huko, yaweza kuwa ni ya saba. Ile ya mwisho kabisa ile takunu bilma'i almakhlut bilkafur. Hii itatumika yale maji ya mwisho yale ni yale maji ambayo tuliochanganya ndani yake kafur. Na kafur yapatikana ndani ya sanda. Ukiangalia ile sanda utakuta ile cube ya kafur. Sasa ile mapema waikamua, waivunja vunja, waiweka kwenye ndoo ili iyayuke na yale maji, sababu yachelewa kuyayuka. Tayeb, mtu aweza kusema je, nisipoipata kafur, sikupata kafur, nitafanyaje? Si lazima, lakini waweza kutumia pia manukato yoyote mazuri. Kwa mfano misk. Misk ukiitia kwenye maji yachanganyika, pia waweza kutumia kingi, lakini aula kutumia nini? Kafur. Wal kafuru aula, kama ilivyotajwa. Almuhim, ile ya mwisho kabisa ndio iwe na nini? Na kafur. Iwe ni ya tatu, iwe ni ya tano, iwe ghusl ya mwisho ni ya saba, iwe ni kafur. Na hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wale akina mama, waja'alna fil akhirati kafuran. Na mpaka leo alhamdulillah ndio njia inayotumika sababu ya harufu yake nzuri. Fa in lam yujad al-kafur kama dhakarna yudau naw' min at-tib fi al-ma, aina yote ya manukato itatiwa katika yale maji. Kwa uweza kutumia pia misk. Misk ile nyeupe, ile misk ikiwa ni misk asli ya kikweli, Na huwa wanafunzi wacheka nikisema miski si ile yauzwa town shilingi 100 nje pale kichupa, ile si miski wewe. Mtakuja kuchomeka ngozi nyinyi. Mnakwambia hii miski bwana, miski shilingi 100. Allah akikufikisha Arabuni kule, nenda kaulize miski bei gani, utaambiwa. Utaambiwa hii rial 300, rial 400, ile miski ya kikweli ile. Kichupa kidogo tu hivi. Ile inayotoka kwa swara yenyewe ile yauzwa ghali sana. Na ile ukitia kiasi tu kwenye ndoo ya maji ikachanganyika, ukioga basi siku nzima wewe utanukia miski ya kikweli ile. Ama hizi zetu hizi hapa za shilingi 100 ile, mwana mtu ana kofia yake pale anweka shilingi 100 miski ile, ni mfano wa harufu ya miski kwa mbali. Haya ndio yale maji ya Zamzam, ambayo no maji ya Zamzam cha kahawa kikombe kimtiwa kwenye pipa kisha watu wapewa. Mimi nilikuwa nikishangaa, kuna Ramadhani mmoja naona jamaa kila siku aganyiza maji ya Zamzam. Kauliza, huwa mwayatoa wapi nyinyi ya maji? Yule bwana mmoja, kwani hujui bwana? Mwafanya vipi? Asema wachukua kikombe kimoja kisha watia kwenye pipa la lita 200 lile. Alafu asema watu wasema yageuka Zamzam. Kumbe kila siku muonyesha watu mabarabarani mwambia Zamzam ni maji hayo. Allah musta'an. Sasa hawa hii miski yao hii Nafikiri atiwa kitone kisha achanganywa changanywa vitu vingine, wewe waambiwa miski. Kwa nikisema miski na kusudia ile miski ya kikweli ambayo ukiitia ndani ya maji yatia harufu, hata yale maji ukimwoshea yule maiti yanukia yale ya mwisho kabisa. Ingawa tutaja ikipatikana kafur ni aula, kafur ni aula kwa sababu ndio nas iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Illa an yakuna almayit muhriman, isipokuwa ikiwa yule maiti ni muhrim, imma kwa haji au umra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wala tumissuhu tiban, aliwakataza yule bwana aliyefariki yule Arafa wakati wa Mtume sallallahu katika hajjatul wadaa, aliwakataza wasimtie nini manukato, kwa sababu fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiyan, atafufuliwa usiku wa kiyama huku yaleta talbia, labbaik allahumma labbaik. Siku ya kiyama atafufuliwa katika hali kama hiyo, sababu amekufa akiwa katika ihram. Kuna tambihi pia muhimu nataka nigusia hapa kuwa law hasala at-tandhif bighaslatin wahida, kwa mfano ikatokea mtu kusafishika kwa kuoshwa mara moja, ajza dhalika inda aljumhur. Jumhur ulama wasema yatosheleza, bimaana josho inayotosheleza ni moja, ni sunna ziwe ngapi? Tatu kuendelea. Sawa. Kwa dalili gani? Kwa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ambao tumeitaja mara nyingi, yaghsiluhu bima'in wa sidrin wa lam yuhaddid al'adad. Mtume sana yaghsiluhu bima'in wa sidrin, hakutaja idadi, hakutaja idadi. Kwa wanaoviona wakachukua hapa katika hii hadith kuwa ile mara moja ndio wajibu na ziada ya hapo itakuwa ni mustahab. Kama vile katika kutawadha, mtu akitawadha kila kiungo mara moja moja yatosheleza, akifanya mara tatu au mara mbili ni mustahab. Wanapomaliza kumuosha yule maiti, yustahabu ba'da alfaraghi min ghaslihi tanshifuhu bithawbin, kumkausha yule maiti kwa kutumia nguo. Kwa hivyo kwa mfano tumemaliza kuosha, kwa tutaleta bedsheet nyingine juu, lakini hatutoshikanisha na ile maji maji, ikiwa juu juu, kisha ile maji maji tuivuta kwa chini, kisha ile ambayo ni kavu tumfuta futa nayo, tumsugua sugua nayo, ile maji yatakauka, ili yale maji yasiingie katika sanda, sababu ikiingia katika sanda inaweza kuleta harufu. Kwa hivyo mkausha. Tayib, tambihi ya mwisho. قال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى كما في الأم، الإمام الشافعي رحمه الله تعالى katika الأم sema والمرأة في غسلها كالرجل، mwanamke katika kuoshwa kwake ni sawasawa na mwanamume, hakuna tofauti katika namna ya kumuosha mwanamke na namna ya kumuosha mwanamume, illa ama Imam Shafi'i ashakwisha, illa annahu yustahabbu tasrih sha'r almar'a ba'da al-intihai min ghasliha, isipokuwa yapendekezwa kumchana nywele mwanamke hasa, si kwa wanaume, yapendekezwa kwa mwanamke kumchana nywele, ila ikiwa mwanamume ana nywele ndefu, masala mengine. Mara nyingi ili jambo ni kwa wanawake, kwa hivyo atachanwa nywele zake baada ya kuoshwa. Waja'aluhu thalatha dhafair khalfaha, kisha mwanamke ataikewa zile nywele zake zitagawanywa kuruni tatu, yani bimaana kulia, kushoto na katikati, kisha zitaletwa nyuma zile nywele zake. Hivi ndivyo itakavyokuwa kama anavyosema Ummu Atiya radhiyallahu anha, qala fadhafarna sha'raha thalathata qurun wa alqaynaha khalfaha, muttafaqun alayh. Walivyomwosha Zainab bint Rasulillah, waligawanya zile nywele zake kuruni tatu, kulia, kushoto na katikati, kisha zile nywele wakazitupa nyuma yake. Kuna masala wakati mwingine yaulizwa kuhusu kumkata kucha maiti au kumnyoa sharubu au kumnyoa nywele makwapani au sehemu zake za siri au kumchana nywele mwanamume.
Haya yote haya jumhur ulama wasema ni makruh, ni makruh. Kwa hivyo hata zikiwa zile kucha ni ndefu, ukizikata hakuna faida yote kwa maiti, خلاص. Au ikawa nywele ndefu za yule mwanamume ukaleta kinyozi ya mnyoe, sasa faida yake nini? Kwa haya mambo yote hayafanywi, wacha vile vile tu moshi tu, unafahamu. Na hapa nafikiri nitakuwa nimemalizia.